Habari gani msikilizaji na mfuatiliaji wa dondoo na masomo ya Kesha la Asubuhi kila siku kupitia Uinjilisti Studios. Mimi ni Dickens Isaac Mkorongo. Tujue kwamba leo ni Julai 20, 2024 na Mungu ametubariki kuifikia siku hii nzuri ili tuweze kujifunza kutambua ukuu wake ambao kila siku amekuwa akituonyesha katika maisha yetu. Tufumbe macho tuombe. Baba Mungu, tunakusihi katika siku hii nzuri tunapoianza na tunapojifunza somo hili, ukawe kiongozi na dira kwetu katika Kristo Yesu. Amina. Kichwa cha somo kinasema Kristo mbele ya mzee wa siku. Fungu linapatikana katika kitabu cha Danieli 7:13, nalo linasema, nikaona katika njozi za usiku, na tazama, mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku. Baada ya kupaa kwake mbinguni, Mwokozi wetu alianza kazi yake kama kuhani wetu mkuu. Paulo anasema Kristo hakuingia katika patakatifu palipofanyika kwa mikono, ndiyo mfano wa patakatifu halisi, bali aliingia mbinguni hasa aonekane sasa usoni pa Mungu kwa ajili yetu. Waebrania 9:24. Kwa karne 18 kazi ya huduma hii iliendelea katika chumba cha kwanza cha patakatifu. Damu ya Yesu iliyostahili kwa niaba ya waumini waliotubu ilijitwalia msamaha na kukubaliwa na Baba, lakini bado dhambi zao zilibaki kwenye vitabu vya kumbukumbu. Kama vile katika huduma ya mfano kulivyokuwa na kazi ya upatanisho mwishoni mwa mwaka, vivyo hivyo kabla ya kazi ya Yesu ya ukombozi wa mwanadamu kukamilika, kuna kazi ya upatanisho kwa ajili ya kuondolewa kwa dhambi kutoka patakatifu. Hii ni kazi ambayo ilianza pale siku ya 2300 zilipoisha. Wakati huo kuhani wetu mkuu aliingia patakatifu patakatifu ili kutekeleza sehemu ya mwisho ya kazi yake muhimu sana ya kulitakasa hekalu. Ujio wa Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu ndani ya patakatifu pa patakatifu kwa ajili ya utakaso wa patakatifu ulielezwa katika Danieli 8 mstari wa 14. Ujio wa mwana wa Adamu kwa mzee wa siku kama ilivyowakilishwa katika Danieli 7:13 na ujio wa Bwana hekaluni mwake uliotabiriwa na Malaki ni maelezo ya tukio moja, na hii pia inawakilishwa na ujio wa Bwana harusi harusini ulioelezewa na Yesu katika mfano wa wanawali 10, Mathayo 25. Utakasaji wa patakatifu unahusisha kazi ya upelelezi, kazi ya hukumu. Kazi hii lazima ifanywe kabla ya kuja kwa Kristo kuwakomboa watu wake, kwa maana ajapo ujira wake utakuwa pamoja naye ili kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Katika siku ya kutoa hesabu ya mwisho, nafasi, cheo au utajiri havitabadilisha hata kidogo hatima ya mtu yeyote. Wanadamu watahukumiwa na Mungu ajuaye mambo yote kwa jinsi walivyo katika usafi, katika uadilifu na katika upendo kwa Kristo.